Moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club katika msimu mpya 2023 2024, ambapo tunashuhudia kupitia mwekezaji GSM ameweza kusema kwamba Yanga Sports Club katika usajili huu watakwenda kusajili wachezaji makini ambao wameweza kupendekezwa na kocha mkuu. Kwa hiyo Yanga ilikuwa bora inahitaji kuwa na wachezaji bora, wachezaji wenye quality kubwa ambao wataweza kuifanya Yanga kuwa bora katika msimu mpya 2023 2024. Na ikumbukwe malengo ya Yanga katika msimu mpya 2023 2024 ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Yanga haijawahi kushiriki. Kwa hiyo wanahitaji kufuzu hatua ya group stage ili kuweza kujiweka katika zile timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo Yanga ilikuwa bora, basi inahitajika kufanya usajili wa wachezaji makini, wachezaji ambao wataweza kuifanya Yanga kuwa bora barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama wewe ni mshabiki wa Yanga Sports Club na unaipenda klabu ya soka ya Yanga, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment wewe ni mshabiki wa Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo ina wachezaji wengi barani Afrika katika engo tofauti. Kwa hiyo nenda ka comment wewe ni mshabiki wa Yanga ukiwa maeneo gani, ka comment hapo eneo la comment, na sisi tutakuja kuyapitia maoni yako. Na kama ni mshabiki kweli kindakindaki, hebu bonyeza like video hii, alafu nenda eneo la kushare, kashare video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wanayanga kindakindaki na magrupu ya Facebook huku, ili waweze kufahamu usajili mpya wa wachezaji wapi ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga katika dirisha hili kubwa la usajili. Tukienda kuanzia kwa upande mwingine, hii ndiyo orodha ya wachezaji wazawa na wachezaji wa kigeni ambao Yanga watakwenda kuwatema mwishoni mwa msimu huu. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni golikipa namba 3 Eric Jora. Eric Jora anakwenda kumaliza mkataba na Yanga, hawako tayari kumuongezea mkataba mchezaji huyu ambaye alisajiliwa mwaka 2021 2022. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu ndio msimu wake wa mwisho kuitumikia Yanga Sports Club. Lakini mchezaji wa pili ni David Bryson, fullback huyu tunaona kwa upande mwingine amekosa nafasi katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Yanga watakwenda kumpa mkono wa kwaheri. Bila kumsahau Abdallah Shaibu Ninja aliweza kusajiliwa kwa ajili ya kucheza kama beki wakati, lakini ndio hivyo amekosa nafasi katika kikosi cha Yanga na Yanga itakwenda kumtema. Mamadou Doumbia, Yanga Sports Club watakwenda kumwacha beki huyu wa katikati kutokea katika nchi ya Mali ambaye alisajiliwa kama mchezaji ambaye atakwenda kuwa bora, lakini ndio hivyo ameshindwa kumudu ama kuendana na kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ambaye Yanga itakwenda kumwacha ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Kwa mujibu wa taarifa za ndani ni kwamba Yanga imepanga kumuuza kiungo huyu ambaye kwa upande mwingine hayuko tayari kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo Yanga watakwenda kumwacha. Mchezaji mwingine ni Tuisila Kisinda TK Master. Mchezaji huyu anakwenda kumaliza mkataba na Yanga hawako tayari kumuongezea mkataba mwingine. Kwa hiyo Yanga watakwenda kutafuta winga mwingine sokoni. Bila kumsahau mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Stefan Aziz Ki. Aziz Ki Yanga watakwenda kumwacha katika dirisha hili kubwa la usajili kwa kile kinachodaiwa kwamba mchezaji huyu alisaini mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia Yanga Sports Club. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona kwa sasa hawaridhishi watu kiwango chake, kwa hiyo Yanga watakwenda kumwacha. Mchezaji mwingine ni Dickson Ambundo. Ambundo atakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club katika dirisha hili kubwa la usajili. Mchezaji mwingine ni Super Bernard Morrison. Bernard Morrison atakwenda kuachwa kwa sababu alisaini mkataba wa mwaka mmoja. Na za ndani kabisa mchezaji huyu hapiki kichungu kimoja na kocha wa Yanga, kwa hiyo Yanga watakwenda kumwacha Bernard Morrison. Na taarifa nyingine ni kwamba Yanga Sports Club itakwenda kumwacha Crispin Ngushi, mchezaji ambaye kwa upande mwingine ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Yanga watakwenda kumpa mkono wa kwaheri mwishoni mwa msimu. Na mchezaji mwingine ambaye Yanga itakwenda kumwacha ambaye kwa sasa yupo kwa mkopo ni Yusuf Asmani, yupo Coastal na ataendelea kusalia huko huko. Mchezaji mwingine ni Lazarus Kambole ambaye bado ana mkataba na Yanga, yuko Zesco ya kule nchini Zambia, na mchezaji huyu Yanga wako tayari kumrejesha. Kwa hiyo ndoa ya Lazarus Kambole na Yanga ndio imefikia mwishoni. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga watakwenda kuwaacha mwishoni mwa Msimu. Na kuna taarifa za ndani kabisa ni kwamba huenda Yanga wakamuuza Fiston Kalala Mayele kwa kile kinachodaiwa kwamba Yanga wako tayari kumwachia mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele iwapo timu itatoa zaidi ya bilioni 1.2 fedha taslimu za Kitanzania. Tayari kuna vilabu vikubwa barani Afrika vimeonyesha nia ya kuitaka saini ya mwamba Fiston Kalala Mayele. Sasa hii ndiyo orodha ya wachezaji watano ambao mpaka sasa kuna taarifa zinadai baadhi yao wameshasaini mikataba ya awali huku wengine wakiwa katika mazungumzo ya kutua ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Yanga Sports Club imeweza kufanya mawasiliano na uongozi wake, na taarifa za ndani ni kwamba mchezaji huyu amekamilisha dili lake la kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Ni mchezaji kutokea Brazil, Bruno Gomes Barroso. Bruno Gomes Barroso ni mchezaji anaye uwezo wa kucheza kiungo mkabaji, kiungo mchezeshaji na kiungo mshambuliaji. Mchezaji huyu tunaona anacheza Singida Big Stars, na za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Yanga uliweza kufanya maongezi na klabu ya soka ya Singida Big Stars na kila kitu kimekwenda sawa sawia. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Bruno Gomes Barroso kutua Yanga ni swala la muda tu. Ukiachana na Bruno Gomes Barroso, Yanga wapo katika mazungumzo na winga mshambuliaji raia wa Niger anayekipiga RS Berkane. Hapa tukienda kumwongelea Victorien Adebayor. Victorien Adebayor ni mchezaji ambaye anauwasha moto kweli kweli, lakini kwa sasa moto umefifia mara baada ya kujiunga na Berkane. Lakini ndio hivyo, kutokana na uwezo ambao anao mchezaji huyu, Yanga wameweza kufanya mawasiliano na Berkane kuona namna gani ambavyo watamsajili mchezaji huyu, na kama kila kitu kikienda sawa, basi Yanga watamleta mwamba huyu ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Super Bernard Morrison ambaye anaondoka mwishoni mwa msimu huu. Lakini Yanga wamefanya mazungumzo na Philippe Kinzumbi. Philippe Kinzumbi ni winga mshambuliaji kutokea katika nchi ya DR Congo akikipiga katika klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Lakini tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club inavutiwa na mchezaji huyu na tayari alishasainishwa mkataba wa awali. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko ambaye Yanga pia imepanga kuachana naye mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo hiyo ndio huyo mno mchezaji Philippe Kinzumbi anayecheza winga mshambuliaji akiwa na kasi, nguvu, stamina na anapiga chenga kweli kweli. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine atakwenda kuchukua nafasi ya Jesus Ducapel Moloko. Lakini Yanga wanakwenda kumwacha mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda. Nafasi ya Tuisila Kisinda, Yanga wapo katika mazungumzo na mshambuliaji wa Afrika ya Kusini anayekipiga klabu ya Cape Town City, Khanyisa Mayo. Khanyisa Mayo ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga walivyokwenda Afrika Kusini kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Marumo Gallants waliweza kuwasiliana na uongozi wa Cape Town City. Mchezaji huyu ana mkataba, kwa hiyo Yanga kama kila kitu kienda sawa, basi watavunja mkataba wa Cape Town City na kuweza kumsajili mchezaji huyu ambaye ndiye kinara katika orodha wa pachika mabao kunako ligi kuu ya nchini ya Afrika Kusini akifunga magoli 12. Kwa hiyo Yanga kama kila kitu kikienda sawa, basi watamsajili mchezaji huyu kama backup ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda. Lakini Yanga vile vile wapo katika mazungumzo na mshambuliaji wa klabu ya Marumo Gallants, hapa tukienda kumwongelea Ranga Chivaviro. Ranga Chivaviro amedhihirisha ubora wake kunako kombe la shirikisho barani Afrika akichuana vikali na Fiston Kalala Mayele katika orodha ya wapichika mabao, lakini timu yake ilitolewa katika nusu finali, lakini mchezaji huyu alifunga magoli 6 huku Mayele akimovertake na kufunga goli 7. Ranga Chivaviro tunaona kwa upande mwingine katika ligi kuu ya Afrika Kusini amefunga magoli 10 na timu yake imeshuka daraja. Kwa hiyo huenda Yanga wakainasa sahihi ya mchezaji huyu kirahisi kwa kile kinachodaiwa kwamba mchezaji huyu kwa sasa ameuambia uongozi wa Marumo Gallants anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine kutokana na timu hiyo kushuka daraja. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga wanakwenda kuwasajili katika dirisha kubwa hili la usajili. Kama ni mdau wa Yanga, nenda eneo la comments ka comment, je, Yanga waanze kumtambulisha mchezaji gani kati yao? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.